Naitwa Amiri Abdi, mimi ni mkufunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya training kwa watu wa media, hasa online media platforms, na lengo kubwa tuna train masuala yanayohusu utalii na faida zake katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Tumeona watu wa media ni watu muhimu sana katika kukuza utalii kwa sababu wanasaidia kutoa taarifa mbalimbali za vivutio tulivyokuwa navyo Tanzania, kwa namna ambavyo wanaweza kuwashawishi wageni kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumepata hii fursa ya kutrain, na kubwa zaidi ni kuwajuza waandishi wa habari kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu utalii, vivutio vya utalii, impact za utalii kwenye uchumi wa nchi yetu, lakini pia kujua aina mbalimbali za utalii ambazo zinafanyika, lakini kubwa zaidi kuambia kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo tunazo zinazoweza zikawavutia wawekezaji mbalimbali kwenye sekta ya utalii. Hayo yote ni kwa ajili ya kusaidia utangazaji wa utalii, lakini pia kuweka chachu katika uhifadhi katika eneo kubwa la uhifadhi, kwa sababu utalii hauwezi kufanyika bila kuhifadhi rasilimali tulizokuwa nazo. Na hii ni kutokana na kwamba sekta ya utalii ni moja ya sekta muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Sio tu uchumi lakini maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo haya yatakuwa ni chachu kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani, kuhamasisha watalii wa kimataifa, lakini pia kuhamasisha jamii katika kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanaweza yakawasaidia kiuchumi na kitamaduni. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba mafunzo haya yatakuwa yana tija na yatatuletea faida kubwa katika nchi yetu.
Kwanza nipende kutoa shukrani nyingi kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuongea na nyinyi waandishi wa habari, wadau muhimu sana katika sekta ya utalii, hasa kwenye kuhamasisha utalii nchini kwetu. Tulikusanyika siku ya leo kama mnavyofahamu kwenye semina ya mafunzo kuhusu nafasi ya internet katika au ya mitandao katika kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi. Semina hii iliandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari TAMPA, kijulikanacho kama Tanzania Media Practitioners Association. Lakini katika sekta ya habari ya utalii ni miongoni mwa sekta ambayo ni sekta muhimu katika uchumi wa nchi yetu. Kabla ya mlipuko wa COVID au Uviko 19, mapato yatokanayo na sekta ya utalii yalifikia dola za Marekani milioni 2.600,000. Sekta hii ilichangia asilimia 17 ya pato la taifa, asilimia 25 ya fedha za kigeni na asilimia 60 ya mapato yote yatokanayo na biashara za huduma. Vile vile sekta ya utalii ilizalisha ajira takriban milioni 1.5 ni ya moja, ambazo ni ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Ndugu wanahabari, mafanikio haya ni matokeo ya jitihada mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya kama nchi katika kuendeleza sekta ya utalii. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kutangaza vivutio vyetu ndani na nje ya nchi. Ni katika majukumu umuhimu huo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alianzisha ile programu ya mahususi ya Royal Tours kwa lengo la kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini pamoja na fursa za uwekezaji. Programu hiyo imeendelea kuleta mafanikio makubwa katika sekta ya utalii. Ndugu wanahabari, sambamba na jitihada hizo, serikali inaomba pia kutambua mchango wa waandishi wa habari katika kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Ni dhahiri kuwa kazi nzuri mnayoifanya imesaidia kwa kiasi kikubwa katika kuvutia watalii kutembelea nchi yetu pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani. Aidha, kutokana na kukua kwa teknolojia ya habari, hususan ongezeko la matumizi ya mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp, TikTok na YouTube, ipo haja ya kuwawezesha wanahabari kuhusu matumizi ya teknolojia hizi kutangaza vivutio vya utalii. Hii itasaidia kusambaza taarifa za vivutio vyetu vya utalii na kuwafikia walengwa ambao ni watalii pamoja na wadau wengine kwa urahisi zaidi. Ndugu wanahabari, nimejulishwa kuwa miongoni mwa mada zilizofundishwa leo ni pamoja na umuhimu wa teknolojia ya habari na mawasiliano na mitandao ya kijamii katika kutangaza utalii au the role of ICT and social media in tourism marketing. Ni dhahiri kuwa mada hizi zitasaidia kuboresha utendaji Kazi wa kwenu ili kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Hivyo ni matarajio yetu kuwa baada ya kutoka kwa tutaona mabadiliko makubwa kwenye matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kutangaza vivutio vyetu vya utalii ndani na nje. Kingine nilikuwa nimefikiri ni muhimu pia nikizungumza ni swala la elimu zaidi ya utalii. Itabidi tuendelee kujifunza nini maana ya utalii, kwa sababu hata tunapovitangaza ni vizuri tukajua content ya utalii. Itakuwa rahisi tukiwa na hiyo knowledge kuweza kutangaza utalii vizuri zaidi. Na pia ningeomba wanahabari hasa kwenye mitandao pia tungeweza kusisitiza umuhimu wa hizi wadau wengine ambao wanahusiana na utalii katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ambazo zinatakiwa zinakuwa za viwango ili kuweza kuwafanya hao watalii waweze kuwa ni mabalozi wetu baada ya kuja, kwa sababu tunaweza kutangaza wakija Tanzania, lakini ule uzoefu au experience inaweza ikawa sio nzuri na ikawa hawawezi kurudi tena. Kwa hiyo ninapenda kuwasisitiza katika hizo content tunazo develop siku zote tuanze kufikiria jinsi ya kusisitiza umuhimu wa wamekuja, tumewatangazia waje, wameona vivutio, lakini wakiwa kwenye hivyo vivutio uzoefu unakuweje? Kwa hiyo wale wanaotoa hizo huduma waweze kuongeza viwango ili hawa watalii waweze kurudi na waweze kuwa mabalozi wetu mbele ya masoko yetu. Na nashukuru kwa sababu haya mafunzo yameanza, inabidi yawe mengi. Inabidi kwa kweli tupeane elimu kweli kweli ya nini utalii ni nini, unafanyeje biashara. Wakati mwingine unakuta mtu anatoa taarifa ya utalii inakuwa tofauti kabisa na nini hali halisi ya utalii. Kwa hiyo kwa sababu hizi semina zimeanza, na mimi mwenyewe personally nitajitolea siku zijazo na mimi nitoe elimu. Niwaambie nini maana ya utalii, na inawezekana itatusaidia sana katika siku zijazo na jinsi ambavyo tunauendeleza utalii, kwa sababu utalii sio tu kutangaza, ni pamoja na kuendeleza utalii. Na kuendeleza utalii sio tu kutangaza, ni pamoja na kuangalia vitu vingi sana. Kuna nguzo zake nyingi sana ili utalii uwe endelevu, kwa sababu sio utalii wa watu wanakuja na kuondoka. Miaka 20 ijayo unakuta utalii nchi inaenda kupoteza, kwa sababu haukuwa utalii wa kuendeleza, wananchi hawafaidiki, vivutio vyetu vinachoka. Kwa hiyo sio lengo hali halisi la maana ya utalii. Kwa hiyo nafikiri tukipata nafasi siku zijazo, na mimi kama bodi ya utalii nitafanya semina